Wa EATV, tumerudi tena katika soga yetu ya pili. Si kingine kinachonichekesha ni hapa kitu kirutubisho cha Soleo. Nadhani kuna mtu hapa alitaka kuonja ili mradi
Alijua vimaziwa.
Alijua vitamu.
aijua si ni nini au anataka na yeye aongeze IQ nzuri kichwani, kachelewa.
Ah, you never know. Unaweza kutumia.
Kuna vigezo na masharti vinaweza kukusaidia, lakini hii kwanza ngoja tuwazungumzishie kuhusu watoto miezi 6 mpaka miaka 5 ndio ambao wanatakiwa watumie kimoja kila siku, kimoja kila siku. Kwa mwezi anakuwa ametumia 30. Kuna ndio maana katika hichi kiboksi vimehifadhiwa 30, vinapatikana kwa shilingi 6,000 kiboksi chote kizima. Lakini ukitaka kimoja kimoja kwenda kununua dukani kwa maana ya rejareja ni shilingi 200 utakipata. Na nikwambie hii inafanya kazi tofauti. Hichi kirutubisho cha Boresha Lishe kutoka Soleo Tanzania vinamuongezea mtoto wako hamu ya kula, lakini pia vinazuia upungufu wa damu mwilini. Kama hiyo haitoshi, vinamkinga mtoto dhidi ya maradhi mbalimbali na vinamjenga mtoto kimwili na kiakili. Vinamwongezea mtoto uwezo wa kujifunza na kuelewa darasani, hata nyumbani unapokuwa unamuelekeza mambo mbalimbali. Unajua tena katika makuzi, ukuaji, lazima uwe tunawafundisha watoto wetu. Kwa hiyo unamwongezea uelewa wa haraka pindi atakapokuwa anatumia hivi virutubisho vya Boresha Lishe kutoka Soleo Tanzania. Lakini hiyo kama hiyo haitoshi, pia hivi virutubisho unatakiwa ujue jinsi ya kuhifadhi. Ushajua vinamsaidia vipi mtoto wako wa miezi 6 mpaka miaka 5, lakini unahifadhi vipi? Usiweke sehemu ambayo ina mwanga wa jua, lakini pia usiweke sehemu ambayo yenye joto kali. Katika haya maonyesho ya Nane Nane ambayo yanaendelea huko mkoani Simiyu na kesho ndio kilele, unapaswa kutembelea katika banda lao ambapo utavipata hivi kwa bei ya punguzo kabisa. Na mbali ya kukutana na virutubisho hivi vya Boresha Lishe, utapata pia unga wa lishe, kadhalika na ushauri na masuala mbalimbali kuhusu masuala ya ukatili wa kijinsia, kwa sababu pia wanazungumzishia hapo. Kama una tatizo fika hapo katika banda lao katika viwanja vya Nyakibindi. Umenipata uzuri eh? Basi sawa, chukua nambari za simu hizi kwa wewe ambaye unahitaji kuwa wakala, lakini kwa taarifa zaidi ambazo unazihitaji kuzipata 0655 40 40 60 au 0756 816 002. Wako kisasa zaidi, tembelea Instagram yao Soleo_Tanzania, lakini Facebook Soleo Virutubishi Tanzania, pamoja na YouTube Soleo Tanzania. Tunaingia katika soga yetu ya pili ambayo tunazungumzia, je, una utaratibu wa kutoa zawadi kwenye shughuli au unakwenda wewe tu umeshadamshi na poshi yako pembeni, umeenda unasubiri shughuli imeisha unaondoka?
Inategemea hiyo shughuli nimechanga au sijachanga, kwa sababu sasa hivi kuna utaratibu wa kuchangia mpaka birthday watu wanachangisha, umeelewa eh? So it depends kama nimechanga hiyo shughuli, kusema kweli zawadi utaipata hapo hapo kwenye mchango wangu. Kwenye mchango wangu huo ndo zawadi, kwa sababu kwa maisha ya sasa hivi tulipo, you cannot expect me nikuchangie shughuli yako kima cha chini 50,000, kima cha sijui labda 100,000 nimechanga, alafu katika hiyo 100,000 nimekuchangia harusi yako, and then niende tena kuspend labda 50,000 kwenda kukununulia tena zawadi nyingine. Unaona, yani kwa sasa hivi kwa kweli ni ngumu sana, na watu wengi ile nani ya kutoa zawadi kwenye maharusi, kwenye masherehe imepungua sana. Yani sana, watu hawatoi zawadi anymore kwa sababu wamechanga. Akiangalia tayari sherehe ameshaichangia sana sana sana, anaona kwamba sinunui zawadi anymore, hiyo ni wastage of money, au sina hiyo pesa. Lakini kwa wenzetu, kwa mfano kwa nje wenzetu wanachofanya ni kwamba hawachangishi michango ya harusi labda au sijui whatever shughuli hawachangishi, but wale maharusi wana register vitu ambavyo wanataka. Umeona? So vile vitu wanavyotaka wanavituma kwa wageni waalikwa wote ambao wataenda. Kwa hiyo every mgeni mwalikwa ni kama kitchen party tunavyofanya hapa. Every mgeni mwalikwa anaangalia kwenye ile list ni zawadi gani anataka kwenda kununua. Sio tu unakurupuka na mzawadi wako huko sijui nini
Mavi nakutana.
Mwiko.
ambao sisi hatutaki au vitu vinakutana. Umeona? So ile register wanatengeneza kwamba this is what we want. Yani hivi vitu ndo tuna mimi na mume wangu ndo tunavyovitaka kwenye nyumba yetu, tunahitaji hivi vitu. So wewe unaenda unaangalia kulingana na bajeti yako, so I can afford this, so mimi nitanani. Na kikisha kuwa ukisha register kwamba unataka hiki, unanunua hiki hapa, kinatoka. Kwa hiyo vinabaki vile vingine. Yani kwa hiyo kila mtu anakuwa anaenda na kila mgeni alikuwa anaangalia.
Na mimi ndio zimeshanunuliwa zawadi nyingi.
So ukija kwenye harusi the bride and groom wanajua exactly what they're getting, kwamba kwa sababu tayari walishasema wanavyo. So me I feel kwamba kwa sababu hawachangi, that's A nice way to go, but then you cannot expect me nichange 100,000 and then hapo hapo you expect me kukuletea zawadi. Kuna birthday sasa hivi. Kwenye labda birthday yako, then I can give you a present kwa sababu sikuchangii birthday yako. Lakini kama kuna watu wale ambao wanachangisha mpaka birthday, mwanangu, kama unanichangisha mpaka birthday, hutaiona zawadi.
Mimi kwangu iko tofauti kidogo, naangalia pengine huyu mtu niko na ukaribu naye vipi, yani tumeshibana vipi katika mahusiano yetu. Naweza nikatoa mchango alafu nisitoe zawadi kwa mtu ambaye tu yupo tu, yani nipo naye sio kiivo, ametaka mchango, labda mchango shilingi 50,000, single double 70,000, nitatoa kama ni single yangu 50,000, alafu basi sipeleke zawadi. Lakini naangalia mtu nimeshibana naye vipi, kama nimeshibana naye ni mtu wangu wa karibu ambaye licha ya kutoa mchango 50,000 mwenyewe huwa nitaangalia nimpe zawadi gani. Je, nikampe pesa chop my money nikamwagie mahela, au nimuulize mwenyewe utapenda zawadi gani nikupatie.
Wewe.
Ataniambia bwana, mimi na labda ninunulie labda dinner set au ninunulie rice cooker au ninunulie microwave, nitamnunulia nitampelekea. Iko hivyo kwa upande wangu mimi.
Mimi sina utaratibu wa kutoa zawadi.
Nice, nice.
Sina, kwa sababu sijawahi kufanya shughuli nikapewa zawadi. Sasa inaanzaje mimi naenda kutoa zawadi kwa mtu?
Umewahi kufanya shughuli afu hujapewa?
Ukifanya be?
Unafanyaga shughuli lakini upewi.
Sijawahi kufanya shughuli.
Sasa watu watakupaje zawadi kama shughuli hujawahi kufanya?
Na mimi ndo sito, na ndio maana na mimi sijawahi kufanya shughuli, na ndio maana na mimi sito kuchanga, huwa nachanga kama ikitokea shughuli namchangia mtu, lakini sio eti niende nikanunue zawadi.
Kwenye siku yako ya kuzaliwa unapataga zawadi?
Sijawahi kupata zawadi boke hata pipi.
Utapata.
Yani jamani, tena nasema tarehe 28 mwezi wa 12 ndo birthday yangu.
Wewe birthday yako lini?
Utapata zawadi shoga yangu.
Sijawahi kupata hata ua tu, mtu akasema sina mi rafiki.
Wewe una marafiki? Sasa utapata wapi zawadi kama marafiki? Wewe unadhani mtu wa barabarani atakuja kukuletea zawadi?
Marafiki wengi wanafiki, yani ndo maana sikaagi na marafiki.
Sasa marafiki ndio boyfriend hajawahi kukupa zawadi siku ya birthday?
Hivi umewahi una shoga ni shoga?
Maskini boyfriend.
Mama.
Mi kwenye mapenzi nina mikosi kwa sababu leo sio Alhamisi, tuachane na hayo mambo.
Matukio.
Lakini sina utaratibu, hajawahi kunipa hata pipi huyo boyfriend unaomsema ex huyo wao waliopitaga, hata pipi.
Kwa hata boyfriend hajawahi kukupa.
Amewahi kukupost.
Da.
Sasa na mimi sina moyo wa kutoa zawadi kiukweli.
Nimeumizwa na hilo jambo.
Sijawahi kutoa zawadi.
But why?
Jamani.
Kwa nini hajampa zawadi?
Dada zinawaambia sijawahi kupewa zawadi.
Sasa hiyo michango unayotoa huko kwa wengine huko sasa inakuwaje?
Tarehe ndo nimesema labda siku nitunuku. Be?
Of course, takutunuku.
Maskini. Kuna mtu amejitolea atakuletea zawadi. Na sisi hatukuambii, lakini maybe tunaweza kukupa zawadi. Maskini, hujawahi kupewa zawadi hata siku moja.
Yes, sisi hatusemi.
Sijawahi, yani nasema ukweli wa Mungu.
Have you ever celebrated? Hujawahi kucelebrate birthday yako?
Jamani, da.
Una celebrate kwa njia gani?
Hata birthday yako yani hujawahi, mtu hajawahi kuletea zawadi kwenye birthday yako.
Nimewahi. Hakuna kiukweli.
So listen, mimi nimejengea utaratibu birthday yangu najinunulia zawadi mwenyewe.
Na mimi itabidi nifanye hivyo.
Na maana ukisubiri zawadi hazipo.
Itabidi nifanye hivyo.
Unajitoa tu unaenda kula unashiba.
Wewe kwenye sherehe una zawadi.
Mimi huwa ninachanga sana, lakini hata hizo sherehe zenyewe siendi. Mimi ni muhudhuriaji mbovu sana kwenye sherehe za watu kiukweli, honestly speaking.
Na kwako watachanga afu hawaji.
Wanaonitizama ambao wako karibu na mimi wanajua. Sisemi kwamba eti ndo napenda kufanya hivyo. Basi tu sijui kwa nini naonaga uvivu. Lakini nikienda kwenye shughuli mimi ni yule naunga na wajumbe. Box fulani natoka mimi mwenyewe naingia pale pale naishika kanga kwa nyuma. Kiukweli mimi sitoagi zawadi. Nashika kanga kwa nyuma pale, twende humo humo. Sijui wajumbe kuja na maboksi, nakuja na box kwa chini.
Yupo mtu katika familia nyingine, mtu kama huyo anasubiri yani zawadi za wenzake wanaenda kutunza na yeye anapata mkumbo.
Ndio, ndo
Lakini
Sasa kama
mimi.
yeye kwenye
huna zawadi mwanne.
Sasa sina zawadi, kwa nini nikae?
shughuli yake wa kwanza kuomba
Nainuka, tunaenda.
Kama hauna listen.
michango na kuomba zawadi, wakati yeye mchango hatoi.
Kama hauna zawadi mwenzangu, una uko kwenye sherehe pale, inabidi tu ujibane
Kwa nini ukae?
Basi nyingine basi hata
basi
Unaunga trailer umo.
mchango hujatoa boke, lakini unajitiatia tizini.
ujibane kwa watu.
Mimi sikudanganye mwanne, mimi naungaga trailer sana tu.
Ujibane kwa watu mwenzangu.
Vyombo sijui sahani nyingi, naambia naombeni na mimi kiko.
Sasa kimfano nasema madada, zawadi ya madada afu na wewe ni dada, unaunga tu.
Nda, naunga.
Una mwenzangu.
Mimi siwezi kujivua akili.
Lakini mara nyingi
Kujivua akili kwa staili hiyo?
Mimi siwezi kununua zawadi hiyo business.
Hapana. Bora nikae tu.
kama kwa mfano kama kuna zawadi sijui ya madada, uwaga kuna michango. Let's say labda madada wanachanga, kila mtu anachanga 20,000 20, 20,000,
Yes. Oh, labda nunuliwa sijui microwave kitu kama hicho. Kwa unakuta mnanunua wote.
Sasa mimi Mboke nataka kwenye shughuli nione kama shughuli ya ndugu yangu nionekane kweli
30,000 or something like that.
Wewe mtaka sifa sasa kwenye
natunza natunza.
Mwanne wewe unamjua
Sio nataka
shughuli, wewe unataka sifa.
vizuri Boke, hilo jambo la kuuliza.
sifa, yani ukiwa na moyo wa kutoa, kutoa ni moyo sio utajiri.
Sio sifa. Huyu kwenye hiyo ndio chop my money, ana chop sana.
Mimi yani mimi natoa na mimi mwenyewe pia napokea vile vile.
Alafu akija hapa ana hela.
Wewe una chechi hiyo 20,000 na kwa 1,000 moja.
Anavyokuambia hana hela kila siku hapa, anaenda kuchop kwenye shughuli. Shughuli zimemjaa.
Sio kuchoka kwenye shughuli, sio shughuli zimenijaa.
Na anafanya hivyo ili alipwe au?
Ukiwa mtoaji naye pia mimi napokea, mimi shughuli zangu nikikalia kiti nakalia kiti. Nimeinuka hapo na milioni 3 zangu naenda kufanya jambo langu la maana.
Basi namba niwe mwali
Wewe.
Kwa hiyo inabidi urudishe wewe hiyo milioni
wako.
Umenielewa nini?
3 kukiwa na shughuli nyingine, si
Yaani
Waya
ndio?
milioni 3 sio kanipa mtu mmoja. Si wala narudisha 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 narudisha, mwisho wa siku kuja kujumuisha.
Lakini hao watu wengine wote si inabidi, hao wengine wote si inabidi urudishe fadhila kwa hao wengine wakiwa na shughuli, si ndio?
Sasa sio leo kwa kesho.
Sasa unakuwa unalipa tu
Hey, jamani,
Kama juzi nimetoka kurudisha fadhila kwa Mariamu Kilembwe.
madeni.
subiri nisome maoni ya watu. Mwanne hizo nani zenu mimi si, kwa kweli si.
Sio wewe mchango hujatoa, zawadi huna, unajidandia dandia shughuli zake.
Tinito Albertina anasema hapana, yani mimi nikishakula na sepa kabla ya muda wa zawadi kufika. Ndio maana siku hizi wanawekaga chakula mwisho
Mwisho.
Mwisho mtoe
Saa
kwa sababu ya
zawadi.
6 na kwa ulo wako lazima usubiri.
watu kama nyie. Wakisha zawadi afu ndo chakula. Resma, we utaenda kwenye sherehe usisubiri chakula mwanne,
We
Alafu ukishaona
unawazimu.
utasubiri hata kama ukiambiwa saa 7 nasubiri.
buffet limenona, unakutana na buffet kama la Uyama.
Yani
Nani anaondoka?
chakula cha sherehe cha msiba vinanoga nyinyi. Huyu anaitwa nani? R Selemani 802. Jamani, majina mbona magumu haya?
Jitahidi.
Hapana, sina utaratibu sababu unaweza toa zawadi ambayo ni ndogo pia ikawa aibu. Ashura anasema kwamba hapa nilipo nina kadi mbili ya mtu mmoja, mchango wa kitchen party 40,000 na bado anataka nimtunze. Yani labda ndio mchango wa kitchen party na send off hapo hapo. Yani mu imagine mwanne send off kitchen party umepewa.
Kitchen party bado harusi.
Mimi kuna kipindi walikuwa marafiki zangu wanaoana. Marafiki zangu wanaoana. So maana yake kwamba kitchen party inakuhusu, send off inakuhusu, harusi
Reception ina
Harusi na kuhusu kila kitu.
inakuhusu. Huyu anaitwa Sylvester Kevin anasema kama una uwezo na uko ni vizuri kutoa zawadi. Anasema lakini sababu ule mchango wako ni wa kuendeshea sherehe. Zawadi naona ni kama kumpa hongera ya ile tukio. Asante Sylvester. Rasta Constantine anasema kwamba inategemea na muhusika wa shughuli yenyewe, tofauti na hapo michango itahusika tu, which is true. Ikra Boy anasema sasa inategemea na shughuli, kama ya uswahilini sitoi, lakini kama ya ukumbini zawadi natoa kwa sababu vyakula vinashawishi kutoa zawadi.
Inaweza ikawa ukumbini na vyakula vikawa vibovu.
katisha.
Kweli. Priska Luza anasema kwamba inategemea kama kwenye sherehe yangu alinipatia zawadi basi na mimi nitampa. Huyu anaitwa Ben Kesi anasema hata mimi niko sawa. Anasema niko sawa na Sister Boke hapo, inategemea na shughuli yenyewe kwamba whether michango. Huyu anasema pia Dori New Official anasema kwa kweli inategemea na shughuli yenyewe. Ragmas Mageni anasema kama nimechanga sitoi zawadi, labda kama ni mtu wangu wa karibu, ndugu au rafiki. Na wengi tulikuwaga na interview hapa na MC, tulikuwa na MC Kondo, one of our friends, akasema kwamba siku hizi kwenye masherehe ni mshereheshaji. Anasema siku hizi kwenye maharusi kusema kweli zawadi zimepungua.
Ndio.
Yaani zimepungua, anasema meza ya zawadi yani nyeupe kabisa.
Na ni kwa sababu michango ni mikubwa sana.
Zawadi zilizobaki ni za maneno tu, wanakamati, oh tumekununulia kiwanja, bahasha anakupa.
Na pia tumenunua kiwanja pale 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 Kibaha.
Na hasa reception ndio inakuwa kweupe kabisa, utakuta mama tu pale wanafuta majasho na vitenge na wazee wenzao.
Vite zawadi
Wewe ukienda kwenye shughuli
Lakini sio kwa bi harusi.
zimepungua.
usikubali kuaibika.
Sasa we
Unga trailer, kanga imeshikwa, pita kaenda.
Mimi usinitunze kanga.
imagine
Mtunze hela nichekelee.
budget ya harusi probably au send off ni milioni 15.
Imagine.
Milioni 15 au 18. Alafu wahusika wana milioni hizi maana kwamba 16 zote zitoke
2.
Mtole nyinyi hapo mwenyeke.
kwenye michango. Sijui unaelewa? 16 au 13 kama budget milioni 15 zitoke kwenye michango. Maana kwamba wewe unaandaa sherehe una milioni 2. Hiyo milioni 2 ulionayo hiyo ndio sijui bado hujavaa, sijui bado nini, hiyo hela umeweka yani kwenye kuvaa ni nini itatoka hapo hapo kwenye nyie afu eti mtu
Maji, ukumbi.
Hiyo milioni 16
aende
Kutaka mambo makubwa.
bope unaichukua, mnaenda kumalizia nyumba yenu, alafu mnaambia asanteni wanakamati, tumeshamaliza nyumba yetu,
Alafu mimi naona sana sana hatusemi vibaya, Wakristo ndoa zao ndo zinakuwa zina mahitaji mengi.
Nini?
hamna sherehe.
Huyu anaitwa Official Juice. Sasa hivi hamna bila bila tu.
We Waislamu wana shughuli wewe.
Hata Waislamu wana reception pia. Yaani akitoka hapo wana
So Wakristo ndoa zetu
Mama.
reception. Sasa hivi bila bila, muone
Bado wanamkesha wa kigodoro usiku.
Tena
muone mwanne kaka.
Cha kuamkia.
shughuli zetu pambe kweli kweli.
Mwanne muone kaka kimya.
Tena shughuli zetu pambe kweli kweli, yani mapesa kwa mapesa.
Bado mama mkwe, shangazi, bibi hawajachorwa piko. Wewe unacheza
Huyu anaitwa Official Julia anasema ndio, kwa mtu anayenijali naamini nitamjali pia kwenye sherehe yake au tukio lake muhimu. Anasema pia mimi ni mtu ambaye napenda kujinunulia zawadi hasa kwenye birthday yangu. Keki huwa najinunulia mwenyewe. Me too actually. Mimi acha tu zawadi kwanza. Nanunuliaga ndio keki zinakujaga marafiki wanakununulia ni, lakini lazima kuna keki yangu ambayo nimeinunua mwenyewe. Yaani lazima. Yaani raha jipe mwenyewe mwanne.
Ayo jipe mwenyewe, usubiri kupewa, jua litakuchoya, usubiri lao upewe.
Raha jipe mwenyewe mwenzangu, jinunulie za jamani, jinunulieni zawadi siku hizi, jipongeze.
Jitoe.
Mungu amekubariki, umeweza kuona mwaka mwingine. Jipongeze, don't wait for people to come and give you presents. Give yourself presents.
Kwa sababu Boki ukisubiri uletewe, mimi hapa birthday yangu ya Januari uliopita mwaka huu, bahati nzuri nilinunua keki yangu.
Jinunulie.
Nikategemea labda nitaletewa keki na watu. Nilitoa keki moja tu na rafiki yangu marehemu maskini Somoe Junior.
Sasa si ndio keki hiyo umepata?
Si ndio ushaletewa? Ushaletewa.
Ililetewa moja sasa na marehemu
Sasa unataka ngapi?
Sasa wewe ulikuwa unataka kwa sikiliza.
ametangulia mbele yake, ataletea nani mwakani? Kwa hiyo mwaka ukifika Januari nitaanza kukumbuka,
Sikiliza.
Ah,
nitalia.
Sikiliza. Sisi tutakununulia mwanne.
usijali, usijali, tutakununulia.
Nitalia.
Tutakununulia. Sikiliza.
Somoe Junior, Mwenyezi Mungu akupe kauli thabiti.
Sikiliza. Sikiliza. Wewe mwanne unaona jinsi ambavyo unaenda kwenye mashughuli. You chop money, you chop mwanne.
Ndio. Ndio.
Kwenye birthday umekuja keki moja.
Ah, sio birthday tu.
Jifunze basi.
Hebu jifunze.
Shughuli hizo ni shughuli zile nyingine nyingine ndio tunaletewa ile mahela makubwa makubwa, ndio vile.
Sasa mwanne hata hao watu basi
Birthday kama hiyo ndogo ndogo unaachana nayo.
Ah, wewe birthday mimi kwangu sio kitu kidogo.
birthday.
Mimi binafsi.
Shughuli kubwa, kwa mfano nakupeni, chukueni hiyo.
Shu.
Namcheza mdogo wangu mwezi wa 12.
Kwa hiyo ndo tuje.
Sasa ndio subirini nyinyi.
Tunachanga.
Hiyo haina mchango, ukijisikia kutoa mchango unatoa, ila ukitaka kutunza njoo utunze.
Ah.
Kwa hiyo hizo
Kama haina mchango mimi na
Kuna kutunza.
hapo ndio za kutunzana, ndio za kuchop
Mimi mambo ya
tunakutunza
money,
kutunza sitaki
wewe.
sio birthday.
mwanne. Mimi basi mimi nitatoa mchango. Bora uniambie mchango kuliko mambo ya kutunza.
Kuliko kutunza.
Maana kutunza unapata mzuka pale.
Mdogo wangu anaitwa Salma anafanya mtihani wa form 4 mwezi wa 11.
Unapata mzuka pale unaanza kutunza hela ambazo hata umepewa hela za kikoba unaenda kutunza.
Za vikoba unaenda kutunza.
Ndio hicho kinachotakiwa hicho.
Hapana, samani.
Alafu baadaye kwenye shughuli zako hola keki
I'm sorry.
Sasa subirini hii ndio muone kama situnze au natunza
moja.
Aya basi.
jamani. Wadau, wajumbe, wajumbe, msije mkaniangusha wajumbe.
Aya, twende mapumziko.
Warda mapenzi, wajumbe.
Wajumbe. Sisitiza tu ndugu yangu, utaachwa.
Twende mapumziko mwanne.
Basi sawa, nakwenda mapumziko, lakini nataka nimalizane na ndugu zangu hapa ambao mna watoto kama mimi.
Wasoleo.
Kina Fahadi wale miezi 6 mpaka miaka 5, mnatumia virutubishi hivi vya Boresha Lishe kutoka Soleo Tanzania. Soleo Tanzania ni shirika kama mnavyofahamu lisilokuwa la serikali ambalo linafanya kazi zake hapa bara pamoja na visiwani. Inasambaza virutubishi hivi vya Boresha Lishe, lakini pia unga wa lishe, pia wanashughulika na masuala mazima ya ukatili wa kijinsia kama tulivyozungumza naye mkurugenzi hapa juzi, na ukizingatia sasa hivi ni maonyesho haya Nane Nane, wanapatikana pale katika viwanja vya Nyakibindi mkoani Simiyu. Fika pale katika banda lao ili uweze kupata virutubisho hivi kwa bei rahisi kabisa ya punguzo. Vinamsaidia mtoto wako kinga mwili, kiafya, kiakili, lakini vinamwongezea damu, kwa maana vinapunguza upungufu wa damu mwilini, vinampa appetite ya kula kwa wale watoto ambao wasiopenda kula. Kwa hiyo fanya hivyo kumnunulia mtoto wako ili kumsaidia na hayo yote ambayo tumeyazungumzia hapa. Mshajua, tunasisitizia tu, tunakazia kazia. Nataka nikutajie nambari za simu hapa ndugu yangu mzazi mwenzangu. 0655 40 40 60 au 0756816002. Lakini tembelea Facebook ambapo wanapatikana kwa @Soleo Virutubishi Tanzania, YouTube Soleo Tanzania, lakini Instagram @soleo_Tanzania. Nimepata uzuri eh? Na kuna mapumziko mafupi, tukirejea hapa tuingia katika mtukati yetu.